The playlist.
Baraka, na swali fulani hivi la kichokozi.
Yeah.
Kwa nini kwenye Instagram haumfollow Naj na yeye pia hakufollow?
Yeah. Kwenye Instagram. Sijamfollow kwa Najma kwenye Instagram.
Hujamfollow kabisa.
Ila una comment na kulike.
Una comment na kulike tu, afu unapita. Na yeye pia hivyo hivyo.
Kweli?
Umefollow watu wachache sana.
Anataka
Sijalizingatia hili.
Alafu RJ umemfollow ila Naj hujamfollow.
kututengeneza huyu.
RJ yupo
Kweli sijamfollow Najma?
kabisa.
Hapana. Kweli bro?
Hujamfollow kabisa. Labda umbonyezee sasa hivi.
Baraka anataka kututengeneza.
Kwa nini hujamfollow na kwa nini hajakufollow?
Kwamba haelewi wakati anaelewa kila kitu.
Au ile issue ilivyotokea mwanzo mkazinguana na nini?
Issue ya?
Ya RJ.
Ya RJ.
Ah, no, hapana bwana. Sasa itatokeaje issue ya RJ tukazinguana na kati yeye mwenyewe ndo kanipa information kwamba katongoza.
Kwa nini sasa hujamfollow?
Mimi nahisi nilifresh page yangu, nili unfollow kila mtu, nikafuta kila kitu, nilikuwa nataka nitengeneze new Baraka the Prince. So nahisi katika kwanza sasa kufollow watu na sijampitia.
Na yeye wakati ameflash naye
Sasa labda aliflash kwa labda kwa hasira, kwa nini umeni unfollow? Lakini sijazingatia kama yeye kani unfollow au sija. Labda hapa sasa hivi nikitoka nimuulize wife kwa nini hivyo?
hujamfollow. Ah, unamuita wife. Na tarehe 28 pia aliposti picha, by the way, ilikuwa ni April mwezi wa 4, Naj
Wife, eh?
Yeah.
hakuandika chochote afu uka comment pale wife. Una comment lakini kufollow. Kuna vitu ambavyo hupendi kuviona kwenye timeline yake au ni nini?
Ah, no, hapana. Sasa mimi si yeye ni mtu wangu wa karibu muda mwingi sana nakuwa naye, na sometimes hata akitaka kupost picha lazima ianze kwangu. Pia kuna vitu kama hivyo vinaweza kuwa vinachangia.
Oh yeah.
Anaweza akataka kushare picha yake ananitumia, baby picha vipi unaionaje? Yeah, namshauri ukali panda nayo. Kwa hiyo nahisi ile page ni kama yangu tu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu
Na unaweza uka login una password nini?
yeah, na password na kila kitu. Ana password zangu, yani account yangu, yani muki ni DM anaona kila kitu nacho.
Ah.
Kwa hiyo yani sidhani kama ni issue sana hata kama hajanifollow au sijamfollow.
Au ilikuwa ni kuepuka ile watu wasijue kwamba Baraka kabadili dini kwa sababu ya Naji.
No, kwani mimi badili dini kwa ajili ya Najma kweli?
Kwa sababu nilikuwa nataka nijue pia jina lako jipya sasa hivi unaitwa nani?
No.
Baada ya kubadili dini kwenda kwenye Uislamu.
No, mimi naitwa Baraka. Jina la Kiislamu la dini naitwa Abdul Malik.
Abdul Malik.
Yes.
Exclusive.
Tari. Ubwabwa lini?
Yeah. Tuombe Mungu tu inshallah soon.
Naj lakini ndo ameplay part wewe kuweza kuconvert kubadili dini.
Oh yeah.
Ah, hapana.
Nini ambacho kilimfanya Baraka mpaka akabadili dini? Kwa sababu wengi wanaamini ni Naj. Na baada ya hapo watu wanajua kuna ndoa inakuja.
Yeah, of course lazima. Yeah. Of course lazima watu wengi wataamini hivyo ni Najma kwa sababu Najma ni Muislam, then ni msichana wangu na nimebadili dini baada ya mimi kukaa naye kwenye mahusiano muda mrefu.
Yeah.
So watu wengi wanaweza kaamini kama ni Najma ndo chanzo cha Baraka kuchange dini.
Yeah.
No, lakini sio hivyo wala. Na mpaka mimi na change dini, mimi nimechange dini nikiwa Mwanza. So hapa niko na wazazi wangu na nini na nini. Shehe kaja kunisilimisha nyumbani. So yani Najma hajahusika kwenye chochote kwenye mimi kubadilisha dini.
Alikuwa anajua before kwamba unaenda kubadili dini?
Hapana, sikuwahi kumwambia.
Au amekuja kujua baadaye?
Kaja kusikia tu, na kaja kusikia tu kama ambavyo watu wengine wamesikia. Na yeye mwenyewe akawa
Familia yako ilichukuliaje? Kwa sababu kama sikumbuki, nadhani ulishawahi kuzungumza kwamba familia yako ni watu wa dini sana, ni kama walikuwa baba mama.
familia yangu ilikuwa yeah.
So familia yako ilichukuliaje wewe kubadili dini?
Yeah. Nashukuru mimi familia yangu haiamini sana katika dini, ile inaamini katika wewe unachokiamini na katika imani ya mtu.
Oh yeah.
Kwa sababu sio mimi wa kwanza kuchange dini. Kuna kaka yangu anaitwa Dani alichange, kuna dada yangu alishawahi kuchange before, tena miaka ya kitambo. So leo mimi.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani sio mimi wa kwanza kwenye ukoo, kwenye familia kuchange dini. Kuna watu kibao walisha change.
Oh yeah.
Wengine wakatoka kwenye Sabato wakaenda kwenye Katoliki, wengine wakatoka kwenye Sabato wakaenda kwenye Islamic, wengine wakatoka kwenye Katoliki wakaenda kwenye Islamic. So yani sio kwamba ni mimi ndo wa kwanza kuchange.
Oh yeah.
Kwa nini Naj alikuwa hajui in the first place mwanzoni kabisa?
Alikuwa afahamu.
Kuhusu kubadili dini.
Yaani kaja kusikia kama wengine. Kwa hiyo haujamweka kwenye nafasi hiyo. Unajua mimi kuna sometimes kuna vitu naweza nikafanya
Yani huwezi kumweka mtu kwenye mpenzi wako umweke kwenye nafasi ya kiimani bro. Ya imani ni kitu tofauti sana. Yani siwezi mimi simshirikishaji.
mpenzi, sio wife.
Sio mpenzi tu, hata rafiki, hata mtu yote kwenye mambo ya kiimani. Yani mimi naamini kile ambacho akili yangu tayari nakiamini na kile ninachokiamini. Sio kwamba eti uniconvince Kuchange imani yangu.
Kwa hiyo Naj hujamuona kama ni mtu ambaye utaishi naye maisha yako, kwa sababu kama ni mtu ambaye utaishi naye maisha yako, kuna vitu kama hivyo inabidi awe anavijua before.
Na yani bro, ukishaniambia ni muombe ushauri Najma kwenye, yeah,
Sio kumwomba ushauri. At least tu kujua kwamba bana, mimi
Kumshirikisha tu. Yeah.
kumshirikisha hata kwenye, yeah, na kuchange dini.
naenda zangu Mwanza, naenda kubadili na hivi na hivi na hivi, da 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 da, basi
Yeah.
Mwambie kitu, laiti kama ningemwambia hivyo.
anaweza kaongea neno inshallah. Unaweza kutamka inshallah?
Inshallah.
Basi umetengenezwa vizuri.
Lakini nikwambie kitu leo. Laiti kama mimi kwa hisia zangu sasa, kwa akili yangu mimi, nilifikiria acha nimsurprise.
Kumbe ilikuwa surprise, okay.
Yeah, acha nimsurprise kwamba nimekuwa Muislamu. Sikutaka kumwambia direct Najma kwamba naenda kuslim.
Oh.
Alipokeaje Energy?
Alifurahi sana.
Kwa sababu umeenda upande wake.
Sasa si yeye ndo anaamini katika hiyo imani. Hata mimi kama ningekuwa Mkristo, mtu akaja kwenye Ukristo pia ningefurahi kwa sababu naongeza watu kwenye imani yangu.
Oh yeah.
Yeah, so hata au wewe LilOmmy hujafurahi mimi kuwa Muislamu, wewe si Muislamu bro.
Mimi nimefurahi sana.
Sana. Lazima
Sana, lakini nitafurahi zaidi nikisikia kuna ubwabwa soon.
Oh yeah.
Kwa sababu hiyo ni moja, hiyo nadhani Shia alikwambia.
inshallah.
Inshallah.
Yeah, kweli kabisa. Na shehe wangu ambaye
Inshallah.
Au inawezekana
ananifundisha na mimi unajua hapa ninapokuambia nipo mafunzoni, anajifunza kusali kila siku, lazima aje shehe nyumbani jioni, tuna ratiba kabisa. Yaani imekuwa
inawezekana umekuja huku kwetu kwamba kuna Naji, utaweka na mwingine na mwingine.
Ile nne.
No, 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 hapana.
Anyways, kwenye Bana Music, of course watu wengi wanadhani kwamba pia Naj yuko chini ya yeye, ya Bana.
Yeah.
Of course ni Baraka na Naj, ndo maana ya bana.
Na Naj aliikana hiyo pia. Alisema Baraka National nini? Alikataa hiyo Baraka na Naj.
Wewe kama
So amini baada ya project yenu ya Tuelewane ya Naj alikushirikisha. Sasa hivi Naj ameonekana amekaa kimya sana kwenye muziki.
yeah.
Mpango wake ukoje? Ameachana na muziki sasa hivi ameamua kuachia wewe ufanye au bado atarudi?
Najma anafanya music na hata mara mwisho mimi nipo Europe alikuwa anafanya nyimbo zake na anazo nyimbo nyingi. So kwamba ameacha music au afanya, anafanya, anaendelea kutengeneza package ya nyimbo zake na project zake, lakini pia sasa hivi tunataka tusimamishe mtu mmoja mmoja, mimi kwanza, tena hata naye kama akija sasa tunampush naye asimame kiukweli
Lakini
Kizazi sana.
kama watu wengine.
Naj hajaonekana lakini kuposti hata clip moja ya kukusupport kwenye mitandao ya kijamii.
Hajaonekana. So lazima, ndio maana nikakwambia, yani kunisupport mimi hujue naimiliki page ya Najma kabisa. Hata nikikuonyesha hapa, ninayo hapa kwenye page ya Najma.
Oh, yeah?
Umeelewa? Ninayo hapa kwenye simu yangu. Ningeamua hata labda mimi kushare kwenye page yake nilikuwa na uwezo.
Oh yeah.
Lakini kwa nini ni post kwenye page yake? Nijiambie na post kwenye page yake
Wakati mwenyewe hajaridhia.
Hajaamua.
wakati yeye hajaamua, eh? Unafahamu, eh? Alafu pia sio lazima, yeye pia anajua mimi sio mtu wa kujali mambo hayo.
Au sio?
Pia ndo maana nadhani pia Najma anapatikana kwa nadra hata kwenye simu, kwa sababu muda mwingi anakuwa kazini.
Oh yeah.
Yaani mara nyingi anakuwa kazini. So hata Instagram anaweza kaingia saa 8 usiku, saa ngapi, ambao ndo kwake kule anakuwa anatoka kazini. Huwezi kumlalamikia eti kwa nini hausupport kazi yangu?
Oh, yeah.
Mimi sitaki Najma support, nataka mashabiki wa support.
Kizazi sana. Kizazi sana. Lakini Baraka, Naj yuko mbali sana.
Yeah.
Kuna mchepuko wote? Mapenzi ya mbali, long relationship wewe?
Nani?
Hauna sehemu ambayo umekaa au unaamini mapenzi ya mbali?
Mimi? Amna, mimi yani sijakuelewa kwamba na mtu, mimi na mtu mwingine. Ah, no.
Sawa. Chemical leo kutoa mtazamo wake akasema kwamba Diamond ndo msanii mkubwa na mwenye mafanikio kuliko wote. Nadhani uliona hiyo. Wewe take yako ni nini?
Yeah. Kweli.
Unakubaliana na Chemical?
Lakini ujue bro, unavyozungumzia mafanikio, wasanii wengi wako na mafanikio.
Yeah.
Wengi wana mafanikio na Kiba kina AY. Yeah, wapo wengi sana wana mafanikio. Sitaki kujaji kama ndio msanii wa kwanza au ndio msanii mkubwa mwenye mafanikio, kwa sababu sijui akaunti yake iko aje. Lakini lazima pia hata kwa mtazamo wa nje, kila mtu anaweza kawa na mtazamo huo kwa Diamond, kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwenye jamii. Vitu vingi anavyofanya vinaonekana kwenye jamii.
Yeah.
Alikiba mtu akikwambia ni msanii mwenye hela, ni kweli. Unaona kabisa ana mansion huko Tabata, bonge la jumba, ana ma BMW, ana majipo, ana magari yake, ana maisha yake. Unaona kabisa ni mtu ana mafanikio, ana maisha yake mazuri.
Ana kinywaji.
Anaishi kama Artist ana kinywaji chake. Kuna AY wana product zao kibao ambazo zinawaingizia. Unaona kabisa hata mtu akiko kina Joti, unaona kabisa huyu ni msanii, hata ukiambiwa ana mafanikio ya kuna kina Masanja, kina wapo wasanii kibao, kina Professor J, kina Mr. Two. Lakini hatuwezi tukasema kwamba nani number 1 kwa sababu mimi siwezi kujua account ya Sugu ikoje, Professor J ikoje, Juma Nature ikoje, Ommy Dimpoz ikoje, bro, unafahamu? Siwezi kutoa mtazamo wa haraka kwamba hizi fulani ndio number 1 kwenye mafanikio.
Yeah.
Yeah, lakini ukisema Diamond ndio msanii wa kwanza mwenye mafanikio yanayoonekana, yeah, nakuunga mkono.
Kemi alisema hivyo. Na mi
Diamond ndio msanii wa kwanza mwenye mafanikio yanayoonekana.
onekana.
Yeah, nitakuunga mkono.
Kizazi sana. Alikiba ameenda Coastal Union kwenye mpira na nini? Take yako ni nini?
Yeah.
What is your comment on that?
Na support. Yeah, na support kwa sababu ni passion yake, anaipenda. Yeah, na nilifurahi kwa sababu ujue bro, mimi napenda sana kuona mtu ambaye anazingatia kile kitu anachokipenda na kuamini kama kinaweza kikamfikisha sehemu fulani au kumletea mafanikio sehemu fulani.
Yeah.
Yeah, mimi na bless. Yeah, na kanifanya niifuatilie sana hiyo Coastal Union.
Au sio?
Mimi nilikuwa siifuatilii. Lakini kafanya niifuatilie na naweza ikawa shabiki yake pia kupitia Kiba. So na support.
Haina noma.
Yeah.
Eh bana Baraka, fanya kama una bless ngoma yako na kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Yeah, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Times FM? Mimi naitwa Baraka the Prince. Hii hapa project yangu kabisa ya kwanza na ya kwanza kwa mwaka huu. Inaitwa Sina, nimemshirikisha Madi Ali. Ya production Mr. T Touch, kafanya na Dave Macod. Video production kafanya Creator Profile.
The playlist.